Hapa tunaanza kipengele kinachoitwa kulirudisha kanisa kwenye uhai wake wa kiroho. Warumi 13 mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasemaje? Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kufanyeje?
Kuamini.
Kuamini. Amen.
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hii ndiyo kazi kubwa tuliyonayo, na hapa ndipo kanisa lilipo. Kanisa la sasa, watu wengi wako mwilini, watu wengi wako mwilini. Maombi mpaka watangazie watu, ibada mpaka watishie watu. Bila hivyo hawaonekani ibadani, wana mambo yao. Mtu anaabudu huku roho iko juu juu, atoka wai kazini, wakati haelewi kwamba anapotoa muda kwa ajili ya Mungu, Mungu na yeye anaangalia vile unavyohitaji. Ukifungua kazi yako kwa uhuru baada ya kazi ya Mungu, baraka zipo. Hilo jambo Waislamu na wasifu wameliweza. Wao muda wa ibada zao huwezi kumkuta Muislamu dukani, huwezi kumkuta dukani. Wanaheshimu sana ibada zao, na ukiangalia wamefaulu. Wao ndio wanaoongoza kwa uchumi, wameshikilia uchumi. Wao ndio wameshikilia uchumi, wanaongoza kwa uchumi, wako vizuri. Kwa nini? Discipline, nidhamu tu, wala hawajaokoka. Kwa hali ile ya nidhamu lazima wafanikiwe. Kwa kazi kubwa tuliyo nayo ni kulirudisha kanisa kwenye uhai wake. Kanisa, kitu kinachopungua sana ni uhai. Mnanisikia?
Amina.
Kitu gani kinachopungua kanisani?
Uhai.
Sio idadi. Msiwe mnaangalia idadi, angalia lengo la Mungu. Usione watu hawajaja ibada ukafikiri kwamba kuna tatizo kwa watu. Hapana, hakuna tatizo kwa watu, ila hali ya kiroho ya kanisa ndiyo inayopungua, ndiyo maana hawaji. Hali ya kiroho ya kanisa ikiwa sawa, watakuja. Biblia inasema palipo na mzoga tai lazima akusanyike. Hivi ni Biblia ni nahau? Sije nikajifunga. Palipo na mzoga tai lazima wafanye nini? Wakusanyike. Kwa hiyo unataka watu wakusanyike, weka uhai. Weka uhai.
Amen.
Pawe moto. Watu watakuja. Watu watafanyaje?
Watakuja.
Biblia inasema, Yesu anasema, nitakapoinuliwa nitawavuta wangapi waje kwangu? Wote. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ili tuone watu wanakuja, tukubali kumwinua Yesu. Tukubali kufanyeje? Kumwinua Yesu. Lazima Yesu ainuliwe, vitu vingine vishushwe, Yesu apewe nafasi, vitu vingine vipungue, Yesu azidishwe. Maana yake ni nini? Tuongeze maombi. Wakati tunapoongeza maombi, kanisa liongeze mikesha.
Walikuwa wanakesha Jumatano au Ijumaa tu, lazima mikesha ipishane, watatu watatu wanakesha. Mkifanya hivyo kwa mwezi mmoja, lazima anga liitike,
Amina.
lazima anga liitike. Watatu watatu. Na ndiyo moja ya kazi ya mchungaji, kusimamia kila jambo linalotakiwa lifanyike. Ndiyo wajibu wa mchungaji mojawapo. Kila jambo linalotakiwa nina kazi ya kulisimamia lifanyike. Kila jambo mimi ndiye msimamizi mpaka lifanyike, maana haliwezi kufanyika bila msimamizi.
Amen.
Ndiyo maana ukiona jambo halijafanyika usilaumu mwingine, jilaumu kwanza mwenyewe. Mwandishi mmoja Osai Mesa, ambaye ana mchango kwenye degree, anafundisha masomo ya degree ya pili kwenye shahada ya pili ya uongozi, anasema usilalamike kwa mavuno uliovuna, lalamika kwa mbegu na aina ya udongo ulioweka pale mbegu. Yes, udongo, mbegu yako. Mama ameongeza hapa, amekuwa naye mwandishi tayari. Maandalizi, lazima huu udongo uandaliwe na hii mbegu iandaliwe. Kama haijafanyika hivyo, mavuno yatakuwa kidogo. Kwa hiyo akawa anafundisha somo la uongozi, statement ngumu sana. Anasema mchungaji, mavuno unataka mavuno, sasa lazima uandae. Kama tunataka mavuno tuivune sirari, lazima tuandae mazingira. Haleluya! Lazima maandalizi ni ya lazima. Sasa hapa kuna mambo 7 ambayo ndio uhai wa kanisa. Yaani haya lazima yarudi, yapo kwenye somo. La kwanza linasemaje? Uhai wa kanisa ni nini?
Uhai wa kanisa ni neno la Mungu.
Sio hivyo. Soma vizuri.
Uhai wa kanisa ni kuliishi neno la Mungu.
Ehe, Zaburi ngapi?
19:16.
Huyu anahitaji miwani. Huyu anahitaji miwani. Zaburi ngapi?
119:16.
Hebu fungua hiyo 119. Ni mstari mpya huo. Wengi hawausomi, ndio maana hata unaona mchungaji hauoni vizuri. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Unasikia anavyosema? Anasema atajifurahisha kwa amri zako, kwa amri za Mungu, na hata lisahau neno. Hawezi kulisahau neno. Kwa hiyo ni kuliishi neno, kuliishi neno.
Neno.
Watu wa Mungu lazima, huo ndio uhai namba 1. Amen.
Amen.
Uhai namba 1 wa kanisa ni kufanya nini?
Ni kuliishi neno.
Maana yake neno limesema tuabudu, wewe kazi yako ni kuja ibadani tu basi. Neno limesema ombeni, wewe omba. Neno lilichosema wewe fanya. Yaani usifanye ambacho neno halijasema. Fanya ambacho neno limesema. Neno ndiyo kiongozi wetu. Neno ndiyo mwalimu wetu. Neno, tuliishi neno.
Amen.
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 Hiki ndicho kimenisaidia kubakia salama. Ninaliishi neno. Naliishi neno. Hata mtu anaponiita majina machafu ya kunichafua, anaporudi akatafakari maisha yangu, anaona aibu mwenyewe alichoongea. Anaona aibu mwenyewe. Sifanani na anachoongea. Na ndivyo Yesu anasema. Anasema wawasingiziapo kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mema, wapate kutahayarika. Waona aibu. Kwa hiyo mtu anaweza akazusha jambo, lakini maisha unayoishi yakakutetea, yakagoma, yakasema hapana, hilo neno sio la huyu.
Amen.
Haleluya! Ndiyo maisha tunayoishi.
Huwezi kunikuta mimi kwenye magenge, haiwezekani. Niko gengeni na kunywa kahawa, huwezi kunikuta. Huwezi kunikuta nashabikia mpira mimi. Kwa nini? Sio dhambi, ila wajibu wangu kulingana na nafasi yangu ni dhambi. Kulingana na nafasi yangu ni nini? Ni dhambi. Kulingana na nafasi yangu, kulingana na wajibu wangu ni dhambi. Kwa hili ndilo jambo la kwanza, hakikisha unaliishi neno. Maana yake ni nini? Naomba niweke mkazo, neno la Mungu ndilo liwe kiongozi wa maisha yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Jamani, tukubali neno lituongoze.
Amina.
Tukubali. Yaani chochote unachokifanya, hata kuvaa nguo, ongozwa na neno. Amen.
Amen.
Hata kuongea, ongozwa na neno. Hata kula, ongozwa na neno.
Amen.
Yaani kila kitu neno ni kiongozi. Neno linaweza. Ongozwa na neno. Hiyo ndiyo uhai namba moja ambao kanisa limeacha neno. Yaani kanisa la leo halisomi neno, na kitu ambacho inatakiwa mchungaji ukiweke kanisani, hakikisha kila siku, yani tangazo la mzee wa kanisa la kwanza ilitakiwa kila wiki. Moja ya wajibu wa mzee wa kanisa wa zamu, niwaambie sasa, yani hili kama mzee wa kanisa asipolitangaza, huyo hayuko zamu, hayuko zamu. Ananisikia mzee wa kanisa yuko hapa, hayuko zamu. Asipolisema hilo hayuko zamu. Sasa nilificha nilisema?
Niseme. Niseme.
Asipolisema hayuko zamu, hajawa zamu. Unajua mwalimu wa zamu ana kazi gani? Mwalimu wa zamu, mwalimu wa zamu maana yake mambo yanayotakiwa kufanyika kwenye zamu yake lazima yatangaze.
Amen.
Kwa hiyo mzee wa zamu lazima unaposimama hapa kuonyesha kweli uko zamu, moja ya tangazo ambalo inatakiwa lisikosekane. Unajua hata leo nikipimaga matangazo unakuta yale sio matangazo ila ni maelezo, maneno tu ambayo unaweza ukayapata hata sokoni. Unajua leo hatuna matangazo mama, hatuna matangazo. Yaani ukiniambia haya haya jamani, haya ni matangazo, nataka nisikie kwamba kweli hili ni tangazo. Yaani tuna maneno alafu tumeyaita matangazo. Wazee wa kanisa wataogopa kusimama hapa. Hatuna matangazo. Hatuna matangazo, yani leo matangazo yamekosa. Na ndio kazi ya wajibu wa nani? Wa katibu wa kanisa. Yaani mzee wa zamu anapokuwa zamu, anatawala mambo yanayohusu zamu, lakini matangazo makanisa mengine katibu wa kanisa anafanya nini? Anasoma. Maana kwa nini anasoma? Kwa sababu tuna aina ya wazee mbalimbali, wengine hawajui kusoma vizuri na kuandika. Kwa sio lazima kila mzee wa kanisa aliyoko kanisani ajue kusoma na kuandika, sio lazima. Japo ni lazima ajue kufundisha. Sasa huwezi kujua kufundisha bila kusoma na kuandika. Maana ni moja ya kazi ya kiongozi na sifa ya kiongozi, mojawapo ajue kufundisha. Nilikuwa naona mzee mmoja hajui kusoma, lakini anapoingia kwenye maombi Mungu anamwambia soma Isaya 60 mstari wa 11. Anasimama anasema Bwana Yesu asifiwe. Semeni sasa amina, mimi ni mzee wa kanisa sasa. Haya tu, mtu mmoja nifungulie Isaya 60:11. Anasoma, malango yako yatakuwa wazi daima ili watu wapate kukuletea utajiri. Anaanza kufundisha. Isaya 60:11 inazungumza hivyo, malango yako yatakuwa wazi daima ili watu wapate kukuletea nini? Utajiri. Kwa hiyo tunaposema matangazo, mzee wa kanisa unasikia mama yangu, tangazo mojawapo ambalo nitaamini una matangazo, tangazo mojawapo ni tangazo gani? Ukisimama hapa uambie watu tunasoma Biblia. Jamani, wiki hii tupo kitabu cha Marko tunasoma, tunaendelea kusoma Marko sura ya ngapi hadi ya ngapi. Wiki hii Ni Marko ngapi hadi ngapi? Ndio wajibu wa mzee wa kanisa. Lazima waelekeze watu kusoma Biblia. Nilikuwa nasumbuliwa sana na wale wazee nikiwaambia hawafanyi hivyo. Maana mzee wa kanisa lazima uchukue matangazo kwa mchungaji. Usisimame na matangazo ambayo mchungaji hajakupa. Ndio maana siku ya kuchukua matangazo kwa mchungaji ni lini? Jumamosi. Sio Jumapili mchungaji yuko hapa ndo wewe unakuja unasema tangazo, tangazo. Sikupi, nitakwambia sina ili unipishe. Nitakwambia.